Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amekataa jibu la Iran kwa pendekezo la amani la kumaliza uhasama kati ya Iran na Marekani na Israel. Rais wa Marekani Bwana Trump amelikataa jawabu la Iran kwa pendekezo la Marekani la mazungumzo kusitisha vita, akisema halikubaliki kamwe. Trump amesema hayo kupitia ujumbe aliouandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social bila kutoa maelezo zaidi. Vyombo vya habari nchini Iran vimeripoti kuwa jawabu la Iran lilikuwa limejikita katika vita hivyo vya kusitishwa kila sehemu, hasa Lebanon, na pia katika usalama wa meli kupita mlango wa bahari wa Hormuz. Iran imetoa jibu hilo siku ya jana Jumapili, lakini ikaonya kuwa haitochelea kulipiza mashambulizi yoyote mapya ya Marekani au kukubali meli zaidi za kigeni za kivita katika mlango wa bahari wa Hormuz. Meli zimeshambuliwa katika pwani ya Qatar. Licha ya makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano yaliyodumu kwa mwezi mmoja na saa 48 za utulivu wa kadri, nchi kadhaa za Ghuba mnamo siku ya Jumapili zimeripoti mashambulizi ya drone, jambo linaloonekana kitisho ambacho bado kinalikabili eneo hilo. Umoja wa Falme za Kiarabu umesema mfumo wake wa ulinzi wa anga ulifanikiwa kudungua drone mbili, huku Kuwait ikiripoti jaribio la shambulizi pia, ikidai jeshi lake limekabiliwa na drone kadhaa katika anga yake. Wizara ya Ulinzi ya Qatar nayo imesema meli yake iliyokuwa ikiwasili katika bahari yake kutoka Abu Dhabi ilishambuliwa na drone. Hakuna aliyedai kuhusika moja kwa moja na mashambulizi hayo, ingawa shirika la habari la Fars nchini Iran limeripoti kuwa meli moja iliyoshambuliwa katika pwani ya Qatar ilikuwa ina bendera ya Marekani. Hayo yanafanyika wakati ambapo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambaye vikosi vyake vilianzisha vita vya Iran pamoja na jeshi la Marekani mnamo Februari 28, akisisitiza kuwa vita hivyo havijaisha hadi madini ya urani yaliyorutubishwa yatakapoondolewa na mitambo ya kutengeneza silaha za nyuklia huko nchini Iran kuharibiwa kabisa. Katika mahojiano yaliyorushwa mnamo Jumapili, Netanyahu alisema vita havijaisha kwa sababu bado kuna madini ya urani yaliyorutubishwa bado lazima yatolewe kutoka Iran. Kuna maeneo ya urutubishaji lazima yaharibiwe, anasema waziri mkuu wa Israel Bwana Netanyahu. Rais Donald Trump ambaye atafanya ziara mjini Beijing kati ya tarehe 13 hadi 15 anatarajiwa kumshinikiza Rais Xi Jinping wa China kuhusu Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. China ambayo ni mnunuzi mkubwa wa mafuta ya Iran na ni nchi yenye ushirika wa karibu na Iran. Huenda Iran ingeweza kumsikiliza Xi Jinping pale ambapo atatoa ushauri wake kulingana na Marekani inavyotaka, kwa mujibu wa Rais wa Marekani Donald Trump. Juhudi za kufanya mlango wa bahari wa Hormuz uwe salama. Wakati huo huo, jeshi la wanamaji la Marekani limeweka vikwazo katika bandari za Iran na wakati mwingine kuzuia au kuzielekeza kwengine meli zinazotaka kung'oa au kutia nanga. Uingereza na Ufaransa hata hivyo zinaongoza juhudi za kubuni muungano wa kimataifa wa kupelekea na kufungua mlango wa bahari wa Hormuz na kuwa njia salama na makubaliano ya amani kufikiwa, huku nchi zote zikituma meli za kijeshi katika eneo hilo. Hata hivyo, Iran imezionya nchi hizo mbili, Uingereza na Ufaransa, zisithubutu kuendeleza mpango huo kwani zitashambuliwa vibaya. Nchi hizo mbili mnamo Jumanne zitaandaa mkutano wa mawaziri wa ulinzi kutoka zaidi ya mataifa 40 kuhusiana na mipango ya kijeshi ya kusaidia kurejesha hali ya kibiashara kuwa ya kawaida katika mlango huo wa bahari. Ila Iran imetoa onyo kali dhidi ya Ufaransa na Uingereza kwamba zitakabiliwa vikali na jawabu la papo kwa papo iwapo zitafikisha manuari zake katika mlango huo wa bahari wa Hormuz. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.